Guys, haya maisha hayakutaki sana ujieleze, hayataki sana ujiexpress kwa watu. Jifunze kukaa kimya, jifunze kulibeba jambo ndani mwako mpaka pale litakapokamilika. Ni kweli tuko kwenye ulimwengu wa social media, ni kweli tuko kwenye ulimwengu ambao kila kitu sasa hivi kiko open. Lakini nikwambie, madhara ya hili jambo ni kufungua milango kwa maadui zako. Unapokuwa ni mtu wa kujiexpress sana, unafungua milango kwa maadui zako kukupiga vizuri, kukudefeat vizuri, kuzuia mambo yako vizuri. Utaniambia mimi nina Yesu, mimi nina Bwana. Ni kweli una Yesu, ni kweli una mtume, ni kweli una Bwana Mungu. Lakini kama utakuwa ni mtu wa kufungua step zako, ni kama ni mtu wa kuopen sana mambo yako, kama ni mtu wa kuopen sana hatua zako za maendeleo, sahau kufanikiwa kama ni mtu wa design hiyo. Mungu mwenyewe ni Mungu wa siri. Anasema ni Mungu wa siri. Mungu anafanya vitu vya siri. Mungu anakamilisha mambo kwenye siri. Hivi unahisi kwa nini walokole huwa wananena kwa lugha? Ni kwa nini? Kwa hiyo jifunze sana kuweka vitu moyoni. Subiri mpaka pale mambo yanapokamilika ndio uanze kuexpose kwa watu, ndio uanze kujielezea kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, Mungu amenisaidia. Kama unabisha, mtafute Samson, msome vizuri, muulize alikuwaje kuhusiana na nguvu zake. Kitendo cha Samson ku open up kwa Delila kwamba asili ya nguvu zake ni nywele zake kilimmaliza Samson. Na kitu kingine utakuwa ujue, watu hawakuwindi wewe, watu hawawindi mwili wako, watu wanawinda ile kitu ambacho kiko ndani, watu wanalinda hatima yako. Ndio maana mtu akitaka kukuharibu anaharibu hatima. Anajua nikiharibu hatima nimeua mfumo mzima wa maisha yake.